Habari, karibu kwenye darasa la leo kuhusu aina za ufadhili, ambapo tutaangazia ufadhili wa kurejeshwa. Jina langu ni Sally Rotich, mkufunzi Somo Africa. Katika somo letu la leo tutajifunza kuhusu kwanza, maana ya ufadhili wa kurejeshwa au kulipwa. Pili, aina gani ya ufadhili wa kurejeshwa au kulipwa inayofaa zaidi kwa biashara yako. Ufadhili wa kulipwa ni nini? Hizi ni fedha ambazo lazima zilipwe na riba, yani interest. Fedha za kurejeshwa ni pamoja na mikopo, rehani, yani mortgages, na uwekezaji wa kijamii. Kutana na Judy. Judy hutengeneza sabuni ambazo huuzwa kwa watu binafsi na taasisi kwa bei nafuu. Juzi amepata mkataba mkubwa na mojawapo wa duka kuu, lakini duka kuu litamlipa asilimia 25 tu mwanzoni. Ili kutimiza agizo, anahitaji kukopa pesa kununua bidhaa. Mkopo. Judy anahitaji ufadhili ambao ataweza kulipa baada ya miezi 2 mara tu atakapolipwa na duka kuu. Kwa hivyo, Judy anatafuta mkopo. Mkopo ni mtaji ambao hukopwa kwa kiwango kilichokubaliwa cha riba kwa muda fulani. Inafaa kwa biashara zinazozalisha mapato. Kugawana bei. Je, ikiwa Judy hana uhakika ni lini ataweza kulipa mkopo wake, anaweza pia kutafuta mwekezaji ambaye badala yake atakubali kuchukua asilimia ya faida yake hadi itakapolipwa yote. Hii inaitwa kugawana bei. Huu ni mtaji uliowekezwa kwa asilimia iliyokubaliwa ya faida ambayo mmiliki atalipa mara kwa mara kwa mwekezaji hadi uwekezaji kamili utakapolipwa pamoja na riba iliyokubaliwa. Hii inafaa kwa biashara zinazozalisha mapato. Ununuzi wa kukodisha au kulipia polepole. Sasa kwa vile Judy anahudumia wateja wengi, anataka kununua mashine mpya ya kutengenezea sabuni. Anaamua kutafuta msambazaji ambaye atamsambazia mashine hiyo na kisha anaweza kulipa baada ya muda anapoanza kupata mapato kutoka kwayo. Hii inaitwa ununuzi wa kukodisha au kulipia polepole. Njia hii inaruhusu biashara kupata mali bila hitaji la kulipa pesa nyingi kwa mara moja, lakini badala yake kufanya malipo ndogo ndogo kwa muda uliowekwa. Hii inafaa kwa biashara zinazozalisha mapato. Tumefika mwisho wa somo la aina za ufadhili ambapo tuliangazia ufadhili wa kurejeshwa. Asante kwa kutazama. Ikiwa una maswali, maoni au mapendekezo, yaache hapa chini kwenye sehemu ya maoni. Tafadhali kumbuka kupenda video hii, kushiriki na kujiunga na chaneli yetu ya DigiSomo.